Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu na bado tupo katika al-ismu al-mu'tallu al-akhir, yani jina lililokuwa gonjwa mwisho. Tumezungumza katika darasa iliyopita kwamba jina lililokuwa gonjwa mwisho ni kila jina ambalo lililomalizikia na alifu ambayo inabaki na kulazimika mwisho. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na aina pili ya jina ambalo ni gonjwa mwisho ambayo inaitwa al-manqus. Ndugu zangu Waislamu, al-manqus maana yake ni kullu ismin, ni kila jina mu'rabin akhiruhu ya'ul lazim, ambalo ni mu'rab mwisho wake inakuwa au inakuwepo ye ya lazima, maksuru ma kablaha, nyuma yake kabla hiyo ye kuna kisra. Kwa hivyo almanqus ni vile vile ni jina, lakini mwisho inakuwa au inakuwepo na ye inayolazimika kuwepo, na kabla hiyo ye nyuma yake kuna kisra. Kwa hivyo utakuta kwamba almanqus na maksur yote ni majina, bal maksur lililomalizikia na alifu mwisho, na manqus ni jina lililomalizikia na ye mwisho. Hii ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili kwamba almanqus tuqaddaru dhamma wal kasra ala akhir manqus, kwamba dhamma tunaikadiria manqus na vile vile na kasra mwisho wa jina la manqus katika hali mbili tu, katika hali ya rafu na katika hali ya jar. Basi dhamma yake na kasra yake haionekani, tunaikadiria. Ama katika hali ya nasbu, jina hili manqus inakuwa bifathatin dhahiratin ala al-akhir, inakuwa kuna fatha iliyokuwa wazi kabisa mwishoni. Kwa hivyo tofauti ya maksur somo lililopita kwamba maksur inakadiriwa katika hali zake zote, ikiwa rafu, ikiwa ni jarri au ikiwa ni nasbu. Hebu tuangalie sasa mifano mbalimbali ya ismu al-manqus. Tukiangalia mifano nasema farra aljani. Aljani huyu ambaye ni mtu mkosaji aliyoingia hatarini, aliyotuhumiwa, basi amekimbia. Kwa hivyo farra aljani, mtuhumiwa alikimbia. Kwa hivyo utakuta aljani ndio ismu manqus, limemalizikia mwisho na ye, na kabla ye kuna harfu ya kisra ambayo yani kuna harka ya kisra ambayo ipo kwenye nuni, aljani. Kwa hivyo hapa tunavuta aljani kuonesha yeye ipo katika hali gani? Hapa ipo katika hali ya rafu. Na vile vile mifano yote iliyobakia, adala alqadhi, amefanya uadilifu qadhi. Nada almunadi, ameita mwenye kuita. Yandamu albaghi, mwenye kufanya makosa, mvukaji mpaka anajuta. Kwa hivyo aljani, alqadhi, almunadi, albaghi, haya ni majina ni manqus, yote yamalizikia na ye na yapo katika hali ya rafu fa'il, lakini dhama yake tuqaddaru, inakadiriwa kwenye ye, wala haionekani dhama yake. Tukiangalia katika mifano iliyokabiliana hapo hapo minne vile vile tasema habastu aljani, mtuhumiwa nimemkamata.
Nahtarimu alqadhiya au habastu aljaniya. Nahtarimu alqadhiya, tunamheshimu qadhi. Sami'tu almunadiya, nimemsikia mwitaji. Yakrahu nnasu albaghiya, watu wanamchukia albaghiya, mtu muovu. Kwa hivyo utakuta hapa aljania, alqadhiya, almunadiya, albaghiya, yote haya ni majina ambayo ni mankus yaliyomalizikia na yeye, ni kuonesha kwamba na ismu mankus. Lakini utakuta mwisho kuna fatha, imeonekana fatha yake yote, japo katika chapa hii fatha hajaonekana, lakini kuna fatha aljania, alqadhiya, almunadiya, albaghiya, zote zina fatha kuonesha kwamba ni maf'ulun bihi mansub, tena mansub bi fathati dhahira, inaonekana fatha yake. Naam, katika mifano minne ya mwisho, nadhartu, nimemwangalia, ila aljani, muovu. Qumna, tumesimama, ijlalan, kwa heshima na utukufu, lilqadhi, kwa qadhi. Asghaitu ila almunadi, nimemsikiliza mwitaji. Ala albaghi taduru dawair, mtu mwovu basi mizunguko na misukosuko mingi inamkuta. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, takuta hapa majina haya aljani, lilqadhi, almunadi, albaghi, utakuta yote yametanguliwa nyuma na harfu jari, ima itakuwa ni ila au lam au ala, kuonesha kwamba ni jari inaingia katika majina, lakini hapa haifanyi kazi kwa sababu ni ismu mankus, tunaikadiria katika hali ya jari na katika hali ya rafu. Ama katika hali ya nasbu fatha yake inaonekana. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hiyo itakuwa ndiyo somo la al-manqus na ahwali zake za i'rab. Wallahu a'lam wa ahkam.